Na siku zote Hajati hapa amekuwa mfariji mkubwa wa watoto hawa, na wamekuwa wakiwalea vizuri kwenye maadili mema. Watoto hawa wamekuwa wakifurahia kama watoto wengine ambao wana wazazi wote wawili, baba na mama.
Mashallah.
Na mimi kwa kweli, kwa sababu kipindi niko mkurugenzi kule Kigamboni, nimekuwa nikijumuika nao katika mambo mbalimbali.
Naam.
Kwa hivyo niliposikia leo wako Ilala nikasema oh, siwezi kuwaacha peke yao.
Naam. Kwa haraka haraka kiongozi wangu, unaposikia neno mtoto yatima labda wewe unatambua nini?
Na mtoto yatima kimsingi tunajua kwamba kuna watoto ambao wanaweza wakawa pengine wamepotelewa na wazazi wote wawili, au vile vile kuna watoto ambao wanaishi kwenye mazingira hatarishi, pengine familia zimeweza kufarikiana na ukakuta kwamba mzazi pengine aliyepo hawezi kumudu malezi ya watoto hao, na ndio hapo sasa huwa wanawakabidhi kwenye vituo vya kulelea ili waweze kuishi kama watoto wengine, wapate malezi mazuri, waweze kusoma kama watoto wengine, na baadaye wakiwa watu wazima waweze kujimudu katika maisha yao.
Mashallah. Kwako wewe, je, hili linakuathiri vipi na ni njia gani labda itumike kama jamii kiujumla kuweza kuwalea watoto wao na kushikamana?
Kubwa zaidi, ningependa jamii jifunze kama ambavyo wanafanya Amani Foundation kwamba watoto siku zote changamoto hizi zinatokea. Kuna wakati wazazi wanaweza wakapotea kutokana na maradhi au na kitu chochote, labda mzazi labda amegongwa, kwa anabaki mtoto. Kwa hiyo tunaiasa tu jamii ya Kitanzania kwamba tujifunze kutoka kwa wenzetu Amani Foundation ambao wanawalea watoto hawa pale inapotokea. Tuweze kuwa na vituo hivi, na sisi kama serikali kwa kweli tunaunga mkono, kwa sababu kama isingekuwa kituo hiki cha Amani Foundation, watoto wote ambao wako kwenye kituo hiki pengine wangekuwa kwenye hali mbaya. Ndio hapo unaposikia kwamba kuna watoto wako mtaani mara machokora, lakini kwa watoto hawa kwa namna wanavyolelewa, na mimi ambavyo nimekuwa nikifika pale, wanalelewa katika misingi ya dini, kwa hiyo wanaishi kama watoto wengine. Kwa hiyo jamii kwa ujumla naiomba kwamba iwapende watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi au wale ambao wamefiwa, kwa sababu wakati mwingine unakuta kuna mzazi mmoja amefariki, lakini mzazi yule si kwamba hakuwa na ndugu, ana ndugu, lakini unakuta ile jamii iliyobaki haioni haja ya kumtunza mtoto yule na inaona kwamba ni kama mzigo kwao. Kwa hiyo ninazidi kutoa wito kwa Watanzania kwamba tujifunze kwa ndugu zetu hawa wa Amani Foundation, tuzidi kuwapenda watoto ambao ni yatima, tuwalee katika misingi ya dini. Na
Na leo kuwepo hapa ni fursa kiasi gani kwako wewe mheshimiwa?
fursa kubwa, nataka nikutane na watoto kwanza, lakini na ndugu zangu ambao tumetengana takriban karibu mwaka mmoja.
Ndio.
Sasa leo ni fursa tumekutana. Kwa hiyo najua kwamba tunaenda kula na kunywa, lakini kwa vyovyote vile watoto najua watakuwa wamefarijika zaidi. Na sisi tunapokuwepo hapa kwa watoto kama hawa, ninaamini tunaweza tukapata viongozi wazuri zaidi, na wanaweza wakawa ni funzo zuri sana kwa jamii yetu ya Kitanzania na Afrika kwa ujumla.
Mashallah, mimi nichukue nafasi hii kukukaribisha ndani na kuweza kujionea yale ambayo Amani Foundation yamekuandalia wewe kama mgeni rasmi.
Amina, amina, amina.